Nakusikiliza Aste. Mbona kama kuna jambo ambalo unahitaji kuzungumza na mimi?
Kuanzia leo mimi na wewe basi, na nakuomba tuachane.
Mbona imekuwa ghafla kiasi hicho? Kuna mahala nimekukosea?
Mimi siwezi kuishi na mwanaume mchawi. Wewe ni mchawi Mandevu. Tena wewe ni mchawi sana.
Sasa Aste, uchawi wangu mimi unahusiana nini na mapenzi yetu?
Mimi sina jibu la swali lako. Sikutaki tena. Na nimekwambia hivi ili ujue chanzo cha kuachana kwetu. Sasa utachagua mwenyewe, uniache hai au niue kwa kujua siri yako.
Aste.
Niliishi maisha yangu ya kiroho na kumtumikia Mungu. Japo ilikuwa mara kwa mara, lakini kanisa lilikuwa sehemu ya maisha yangu. Siku moja dadangu Irene alikuja kunitembelea nyumbani kwangu. Unaweza kushangaa kwa umri wangu, lakini nilianza maisha nikiwa bado binti mdogo. Siku moja akiwa kwenye matembezi, alikutana na vijana wawili waliomrubuni na kumbaka, tena bila huruma. Baadaye alipokuwa anataka kuitafuta haki yake, waliamua kumuua ili kuuficha ukweli. Hapo ndipo akili yangu ilipobadilika. Chuki na hasira zilinifanya nimrudie mwanaume wangu yule mwacha kwa sababu ya uchawi. Hata mimi nilipomwambia alishangaa sana.
Mimi nilizani baada ya muda kupita tangu tuachane, hautaweza kunitafuta tena.
Nina shida Mandevu.
Shida gani hiyo Aste, mpaka umtafute mwanaume ambaye tayari mmeshaachana muda sana?
Nataka kuwa mchawi kama wewe.
Hivi unajisikia unachokizungumza?
Namaanisha nataka kuwa na nguvu za kuvunja vunja na kuwatawanya watu waliochoma moyo wangu.
Unazungumzia kisasi?
Kuna watu nataka kuwaadhibu.
Na vipi kuhusu mapenzi yetu?
Kwa sasa itabidi tuishi kama watu ambao hatujawahi kuingia kwenye mapenzi.
Na baada ya hapo?
Moyo wangu utakapopata pumziko, basi mwili wangu utakuwa na hamu na wewe. Na hapo ndipo tutaporudisha mapenzi yetu.
Sawa, nimekuelewa Aste. Karibu sana kwenye chama chetu.
Sielewi nini nafanya, sielewi nini nafanya. Yeah. Ooh.
Mimi niliamua kuwa mchawi kwa ajili yenu, kwa sababu ya kulipiza kisasi cha dada yangu. Hichi ninachokifanya kwako hakijatokea kwa bahati mbaya, na kuahidi kuwa utalia na kusaga meno.
Naomba unisamehe. Najua kuwa nimekosea, lakini
Usinifanyie hivyo. Naomba unisamehe, najua upo na unanisikia. Ujana ulimeza utu wangu. Ujana uliharibu mwelekeo wangu kwenye maisha yangu. Na kili kosa langu kwako, na kili kosa langu mbele ya Mungu. Ah, maisha gani haya mimi nayoishi haya? Nione basi huruma na mimi binadamu mwenzio. Da.
Haya, niambie sasa, utakula chakula nilichokuletea kama zawadi au utaendelea kunipigia vijembe na kunichukia?
Ah, Mwasi, yaani kitu ambacho haukijui, mimi niko tofauti na wao ambao wanawafikiria. Sipo hivyo kabisa, sijawahi kususa chakula. Yaani hata leo hii tukorofishane mimi na wewe, lakini siwezi nikanunia chakula au nikasusa eti nisile. Sio kweli. Kwa hiyo nitakula chakula chako, wala usijali.
Asante sana kwa kupokea zawadi yangu. Basi nenda kanaye haraka uje kula chipsi kabla hazijapoa.
Mara unawaka, mara unazima, mara unawaka, unazima, unawaka, unazima, kachumbari. Mbona kama maskorodinho? Vitu special, vitu clear, niko many alone. Ah, nakwambia bismillah. Ah, napiga yote, wakija wanakutana na sahani tupu. Hiyo unaweza kaivulia shati. Maka walijifanya matunda wale wamepiga paa, kaleta unga sasa mtuletea chips. Hiyo anasema nyewe kura kusaza mpaka kusagiriri. Moja kuna unaweza ukaenda ukakuta vitu hamna. Nimepigwa.
Kitu gani kimenipata? Nini kimenitokea mimi? Mbona kama nipo katikati ya giza nene? Nini kinaendelea kwenye maisha yangu?
Ni lazima nizinduke kutoka usingizini, kwa sababu hii sio hali ya kawaida. Hivi Mwasi, uliweka nini kwenye kile chakula?
Aku, mbona mimi sijaweka chochote?
Nakuuliza tena, umeweka nini kwenye kile chakula?
Na kujibu tena, sijaweka chochote.
Mwasi, usinipande kichwani. Umeweka nini kwenye kile chakula?
Na kujibu tena, sijaweka chochote kwenye kile chakula.
Mimi naona wewe unataka kunizoea, si ndio manake? Unataka nikuonyeshe reaction yangu?
Kwani wewe ni nani? Unayesubutu kuzungumza na mimi kwa jeuri kiasi hicho, wewe ni nani? Labda tu nikukumbushe Shiva, kama umeanza kujisahau. Wewe ni kijakazi wangu na mimi ni malkia wako. Upo hapa kwa sababu ya kunitumikia mimi. Au ushajisahau kwa sababu umeshanenepeana hivyo unakula vyakula vyangu vya bure tu, mtumbo umejaziana hivyo? Zamani ulikuwa hivyo wewe? Wewe ni mtumwa wangu na nina uwezo wa kufanya kitu chochote kile kwa amri yangu moja tu. Nadhani umenielewa.
Mwasi, malkia wangu, samahani, nilipitiwa.
Na utapitiwa sana mwaka huu. Shiva kweli yuko wapi?
Yupo.
Nahitaji arudi kwenye maisha yangu.
Unaweza kumrudisha.
Mimi sina nguvu tena Maua. Nawezaje kumrudisha?
Njia pekee ya kumrudisha Shiva wa kweli ni kumkataa Shiva wa uongo.
Asante kwa kila kitu Maua. Japo sijajua ni kwa nini unafanya yote haya kwa ajili yangu.
Nimefanya hivi kwa sababu nataka na wewe pia unisaidie.
Unataka nikusaidie nini Maua?
Mrudishe kwanza Shiva, baada ya hapo tutazungumza tena.
Yangu mbinu yako imefanya kazi.
Nilikwambia mimi huwa sishindwi, japo huu haukuwa mpango wangu kabisa.
Mimi naelewa ulichokitaka, na hata mimi nilizani itakuwa hivyo, kuwa anaweza kushika moyo wake kama nitakuwa na muonekano wa Shiva, lakini imekuwa tofauti.
Utofauti umeuleta wewe Achimwene kwa sababu ya kuchelewa chelewa kama hivi ulivyofanya.
Najua, lakini usisahau kwamba ulinitaka nisiwe na papara. Kama ningezama mapema kwenye penzi lake angenistukia, kwa sababu hakuwa na uhusiano mzuri na Shiva.
Ni sahihi, lakini nadhani hakuna kilichoharibika. Nadhani ni muda sahihi sasa kumrudisha Shiva.
Hilo ndo jambo la msingi sana kwa sasa, maana bila hivyo itanilazimu nibaki kuwa kama Shiva, muonekano ambao utaniweka mbali na Mwasi.
Ni kweli, lakini kabla ya kufanya hivyo itabidi nizungumze kwanza na Mwasi.
Tunazidi kupoteza muda mkuu.
Unajua nikichukua maamuzi ya haraka kiasi hiki, hata Mwasi mwenyewe atajiuliza hivi vitu nimevijuaje? Kwa lazima kwanza nitulize akili na kujua nini cha kufanya. Kwa punguza papara Achimwene. Mambo mazuri hayahitaji haraka.
Mkuu, wewe una macho, unaweza kuona visivyoonekana na unaweza kusikia visivyosikika.
Tulia nikutengenezee njia kijana wangu, lakini hakikisha safari hii unaweka mimba haraka iwezekanavyo.
Na huo ndo mpango wangu wa kwanza kwa sasa.
Vizuri. Vizuri sana Achimwene. Nimepita mara moja kuja kukuona. Kuna chochote kinaendelea?
Nimebadili maamuzi yangu.
Maamuzi gani mjomba?
Namhitaji Achimwene kwenye maisha yangu.
Lakini ulisema humtaki na wala huna hisia naye. Ndio maana tukachukua maamuzi ya kumpeleka mbali.
Nimegundua thamani yake na nimeelewa umuhimu wake pia. Nimejiridhisha vya kutosha kuwa hakuna mwanamume anayenipenda zaidi yake.
Ndoa yenu imeshavunjika Mwasi.
Tutafunga ndoa upya.
Sawa, nimekuelewa Mwasi. Lakini hamtoweza kuruhusiwa kuwa pamoja kimwili mpaka pale utakaporudishwa kwenye chama chetu cha kichawi na kuwa mchawi tena.
Nahitaji kwanza nizungumze naye, na mimi tunaweza kufikia mwafaka mzuri.
Sawa, nimekuelewa Mwasi. Achimwene atakuja, lakini hamtoweza kuruhusiwa kuwa kimwili pamoja mpaka pale utakaporudishwa kwenye chama, na si hivyo tu, mpaka pale mtakapofungishwa ndoa kwa mara nyingine.
Nitalizingatia hilo.
Asante.
Niko na muda mrefu sana sijasikiliza mziki. Na sio kusikiliza mziki, sijacheza mayenu, mambo ya viduku, mambo ya kushekisheki majoka na nini. Halafu usiku kama huu kumetulia, ni wakati wangu wa kujiburudisha. Angalau ni refresh, nikumbushe kumbushe mambo yangu ya kwenye vigodoro. Chuma iko mbele, nipo kwa nyuma na bambia na
Gale, ah. Na mzuka ukipanda niacheni nilale, ah. Samana mudi nimetoka mbali, shaokota sana makopo mie, nishakula ugali na kachumbali, shauziwa sana makoko mie, na udugu wetu udugu wa mashaka tujuanyo, takayewabeba wenzake sijui nani, ah.
Unafurahi nini sasa? Na kwa nini umezima mziki wakati mwenzako mimi nacheza?
Leo ni siku yetu Martin. Kwa kama utajali naomba tusherehekee pamoja.
Siku yenu kivipi?
Mpango wetu umefanikiwa. Martin.
Basi kama ndo hivyo, mimi naenda kulala, faudu wewe.
Martin, leo hapa hakuna kwenda kulala. Wewe si umesema una hamu ya kusikiliza mziki?
Na sio kuusikiliza tu. Ulisema pia unataka kuucheza.
Ndio nimesema, lakini nikiwa peke yangu, sikuwa na nyinyi, wala sio kucheza na nyinyi.
Martin, hebu acha uoga. Leo tumekuja tuna furaha kabisa. Sasa usitake kutuharibia siku yetu. Utaumia Martin.
Kama ni hivyo basi fresh. Piga mziki tucheze sasa. Piga ngoma.
Jamani nipeni pombe nilewe. Ah. Zikinipanda niacheni migalegale. Ah. Na mzuka ukipanda niacheni nilale. Ah. Samana mudi nimetoka mbali. Shaokota sana makopo mie. Nishakula ugali na kachumbali. Shauziwa sana makoko mie. Na udugu wetu udugu wa mashaka tujuanyo. Takayewabeba wenzake sijui nani. Ah. Na ndo maana vinyonyo kidogo tsunami. Na wanajeshi walikufa wote vitani. Ah.